Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa ujumla mechi ilikuwa ni nzuri, mechi ya ushindani. Alliance wameonekana kuwa na uwezo na ukomavu sasa kwenye ligi, kwa sababu unaweza ukaona kwa namna jinsi mechi ilivyochezwa na hata takwimu zangu za matukio ya kiufundi ilikuwa kama zina balance na Yanga, lakini kubwa ni kwamba wameonekana kucheza bila hofu licha ya kucheza na timu kubwa kama Dar es Salaam Africans, timu ambayo ina historia kubwa katika soka la Tanzania. Kwa hiyo niseme Alliance ni timu ambayo kama itaendelea hivi, na bahati nzuri ni timu ya taasisi, ni timu ya shule, kwa maana ya kwamba sio timu ya kubomoka kirahisi rahisi. Kwa hiyo na hakika msimu ujao Alliance inaweza ikawa ni timu moja bora sana kwa maana ya kuweka ushindani, lakini pia inaweza ikafanya lolote, kwa sababu unaweza ukaona licha ya kufungwa bao, lakini second half ndio wameonekana kuwa na nguvu zaidi, kwa maana ya kwamba wanacheza kwa nidhamu kubwa, lakini faida ya kuwa na vijana kama hawa wadogo ambao wamepita kwenye misingi ya soka kwa maana Football Academy, wanacheza kwa kufuata maelekezo ya mwalimu. Kwa hiyo unaweza kusema Alliance imeonyesha uwezo, ni timu nzuri. Dar es Salaam Africans pia wameonekana ni wakomavu, wamecheza kwa mipango. Mwalimu Zahera ambaye ameonekana kujipambanua kwa namna jinsi alivyopanga timu na kwa namna alivyokuwa na uwezo wa kuona madhaifu ya timu pinzani na kuona namna gani afanye substitution, kitu ambacho kinamsaidia mara nyingi kwenye mechi. Nimefuatilia mechi za Zahera nyingi, ni kwamba anapofanya mabadiliko siku zote amekuwa na tija. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye ana uwezo wa kuona weakness ya timu pinzani, lakini pia kuifanya timu yake ikachaji na kumaintain pace ya timu yake mwanzo mpaka mwisho. Ya, ni kweli kwa kawaida kitaalamu tunasema mpira ni vita, football is a war. Na kama ni war, manake ni kwamba kadiri jinsi mechi inavyoendelea kukomaa na kadiri jinsi matokeo yanavyokuwa kidogo magumu, kwa sababu Alliance alikuwa na chance ya kushinda, Yanga alikuwa na chance ya kushinda. Kwa maana hiyo kila mmoja anaonekana kuwa anafikiri kupata matokeo, lakini kubwa kadiri mechi inavyoendelea kuwa kukomaa kwenda dakika za mwisho, na kwa sababu football is a physical game, ni mchezo unaotumia nguvu sana. Kwa hiyo kuna kitu tunaita emotional stress na mental pressure. Sasa wachezaji wakiwa emotional kwa vyovyote vile wana lose control, wanapoteza kujilinda, yani wanapoteza kutawala nafsi. Kwa hiyo wanaweza kufanya lolote lile. Kwa hiyo yale ni matukio ya kawaida sana kwenye football. Kubwa ni kwamba lazima wachezaji wawe wepesi kugundua athari ya kuweza kuingia kwenye vurugu ambazo hazina maana, wakijua mwamuzi anaweza akachukua hatua wakati wote. Lakini kubwa ni kwamba endapo wachezaji wanakuwa na ile tug of war kwa sababu ya kuwa na miemko, mara nyingi wanapoteza concentration na umakini katika mipango ya mwalimu, kwa maana ya ufundi pamoja na mbinu, mtu mmoja mmoja, lakini na idara pia. Kwa hiyo yale ni mambo ya kawaida sana kwenye football, na hasa timu zinazoonekana kuwa na nguvu sawa kwenye kutafuta matokeo, lakini nguvu sawa kwa maana ya utendaji kiwanjani.
Labda unawatazamaji Yanga sasa wanaweza wakachukua ubingwa msimu huu?
Yeah, of course, unajua Dar es Salaam Africans watu wanaitazama kama timu ambayo labda haiwezi kuchukua ubingwa, lakini unapaswa kuelewa kitu kimoja kwamba kadiri jinsi timu inapocheza inapata matokeo, ndo kadiri wachezaji mmoja mmoja wana gain confidence, lakini mipango ya mwalimu tunaita game plan inakuwa mara nyingi ina na muunganiko mkubwa. Sasa Yanga wanaweza kupata matokeo, wana gain confidence, lakini pia ile pattern ya timu inaonekana kuzoeleka. Lakini kwa upande wa pili wa shilingi, nje ya uwanja, benchi la ufundi la Yanga linaendelea kupata uhakika wa nani acheze nani. Unaweza ukaona leo mwalimu Zahera alichokifanya, anajua striking force yake Yanga sio kubwa kivile. Ana mtu kama Heritier Makambo kwa asili ni striker, alafu striker mwingine ni Tambwe Jocelyn, kwa maana by nature ni striker. Kwa hiyo alimwanzisha nje Tambwe kutaka kuona je, akianzisha viungo wengi watakuwa na msaada gani? Midfield ya Alliance itakubali kurudi nyuma, na ndio kilichotokea, akawa anapata mashambulizi mengi, lakini kwa bahati mbaya mipira inayokwenda kwenye final third ya Yanga wanategemea mipira high balls ambayo anatakiwa kucheza Heritier Makambo. Sasa alipogundua kwamba mipira inakwenda mingi na midfield ya Alliance imezidiwa kidogo, kuna kitu tunaita numerical superiority kwenye football, akaamua kumweka Tambwe ambaye by nature ni mshambuliaji. Kwa hiyo akawa ametengeneza chemistry pale mbele nzuri, kwa maana kuna striker namba 1 na striker namba 2, ama kwa lugha nyingine tunasema spearhead 1 na spearhead 2. Mwisho wa siku Tambwe akapata bao kwa sababu by nature anajua namna kujiposition na namna kwenda kufanya goal poaching, kuinda mipira ndani ya penalty box. Sababu striker mzuri anafanya touch ya kwanza, anafikiria kupata bao. Second touch anatafuta option kama goli limeshindikana, anafidi mpira, anageuka, anakuwa ni kiungo mchezeshaji. Lakini mara nyingi striker kwa asili touch yake ya kwanza anafikiria kuconvert mpira golini, ndio alichokifanya Tambwe. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna gani Yanga wanaweza kujipanga vizuri, watu wanawaangalia kwa majina, Lakini Yanga wanabebwa sana na nadharia moja kwamba sisi wote tuna uwezo wa kuitumikia Yanga. Kwa hiyo hakuna star, na ndio maana unamwona mwalimu alichokifanya mwishoni, alitaka kumuingiza Ajibu, lakini akagundua wako mbele kwa goli moja na Alliance wanakuja sana, akaamua kumkalisha chini ambaye ndio team captain, akamuingiza Makapu kwa ajili ya kwenda kuongeza nguvu kwenye eneo la katikati, na Faisal akampush namba 10 ili aweze kuwa na holding midfield wawili. Kwa hiyo hizo ni mbinu tu. Kwa hiyo jicho la kiufundi mara nyingi linaweza likaibeba timu.